بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين: والعلم للعاقدين وعدلين. سيو مفكابو شروط صحة السلم. قال الشيخ: والعلم للعاقدين. نحن الآن في شروط صحة السلم. سيو يقول: والعلم للعاقدين، وهنا في ملمح ركزوا، يقول: والعلم للعاقدين وعدلين بالأوصاف التي يختلف بها الغرض اختلافا ظاهرا. يعني من شروط صحة السلم بعد أن ذكرنا كم شروط؟ ذكرنا 1 2 3 4. سيو حلول رأس المال وتسليمه في المسجد وبيان مكان التسليم والقدرة على التسليم، هذه 4. الخامس، الشرط الخامس، قال: والعلم للعاقدين وعدلين بالأوصاف التي يختلف بها الغرض اختلافا ظاهرا. Yani sharti ya tano ni iwe wale wenye kufanya akdi, wale watu wawili wenye kufanya akdi wawe wanajua sifa za kile kinachonunuliwa, wajue sifa za kile kinachonunuliwa, kile kinachofanyiwa salam, wajue sifa zake. Akwambia sifa zenyewe ni sifa gani ambazo lazima bil awsaf, kwa sifa ambazo kwamba allati, ambazo kwamba yakhtalifu biha algharad, yakhtalifu biha, inabadilika malengo, malengo ni tofauti tofauti, sawa. Yakhtalifu biha algharad, yani malengo ni tofauti tofauti, ikhtilafan dhahiran, kutofautiana kuliko dha. Kwa ufupi hii yakhtalifu biha algharad unaweza kusema ai ma yuathiru fi thaman, yani allati alawsaf allati تختلف القيمة بسبب هذه الأوصاف، تختلف القيمة بسبب هذه الأوصاف. يعني يجب على العاقدين أولا، ثم سنأتي إلى العدلين، فيجب على العاقدين أن يعرفا هذه الصفات. ما هي الصفات التي يجب عليهما أن يعرفوها أو أن يعرفاها؟ أي الصفات التي تختلف القيمة بهذه الصفات. ركزوا، عندنا شيء مثلا أنا قد ذكرت لكم مرات كثيرة، سنمثل بشيئين. الشيء الذي أنتم تعودتم، يعني تعودتموه، هذه الهواتف أو الجوالات، أنتم تعودتم الجوالات. لو جئت إليك وقلت لك أسلم لك هذه 100 لتشتري لي أو لتعطيني سامسونج، جوال سامسونج، بس هكذا وسكت، هل هذا يكفي؟ لا يكفي. لماذا؟ توجد بعض الأوصاف التي هذه الأوصاف لو وجدت تغير قيمة إيش؟ تغير قيمة الهاتف أو الجوال. مفهوم؟ أو أتكلم بالسواحلي حتى تفهمون سوا. إيه محمد، haya, mimi nikija kwako nikikwambia nimekusalimia hii 100 ili unipe simu ya Samsung, imetosha tu hivi hivi? Nakwambia la, Samsung aina gani? Iwe na memory gani? Iwe rangi gani? Hizi ni sifa. Rangi ni sifa ambayo watu malengo yao yanatofautiana ama hayatofautiani. Simu nyeupe na nyeusi ni sawa kwa bei? La, si sawa, sio? Nafikiri simu nyingi nyeusi na nyeupe kuna tofauti kidogo katika bei. Gani ndio ghali? Sijui. Nyeusi ni ghali? Mimi sijui. Almuhim ile rangi inatofautiana. Basi kwa hiyo lazima wale watu wawili wenye kufanya ile akdi lazima inaitwaje? Lazima wao wajue ni gani inatakikana. Lazima wajue ni sifa aina gani inatakana, ni rangi nyeupe ama ni lakini bwana, kwani lazima? Tukwambia ndio, kwa sababu hii ni sifa ambayo inabadilisha malengo ya yule mnunuaji. Tumeelewa? Na kwa sababu inabadilisha ama inatofautiana malengo ya mnunuaji, maana yake ni kima chake, thamani yake pia inatofautiana. Kwa hivyo sifa kama hizi ambazo itabadilisha thamani lazima uzitaje. Si Kwanza kabla lazima kuzitaja, lazima wale watu wawili wazijue. Mfano mwingine kwenye hizi simu. Simu hii ni 128 GB, ile ile Samsung. Ile ile Mac moja, maana Samsung sijui aina gani, unaweza pata kuna 128 GB na kuna 64, sio? Memory. Ha. Lazima pia tujue ni gani. Ima 128 au 64, lazima tujue. Ni sharti. Hadha huwa almurad bihadha الشرط. Mfano mwingine kwenye vitabu. Mfano utakuwa hamjauzoea sana, lakini wacha niupige ili muuzoee. Lazima muuzoee, hususan ikiwa mtaenda kusoma nje, lazima muuzoee mfano huu. Kitabu hiki ninachokiona hapa, Sharhi ya Riyadhus Salihin. Hii ni Dar Nuru Sabah. Hii ni Dar Nuru Sabah. Kuna vitabu vingine vinaitwa Dar, yani hii Dar Nuru Sabah ni ndio wachapishaji. Hii ndio kampuni ambayo imechapisha hivi vitabu. Yenu hapo nani ana Riyadhus Salihin? Hebu fungua haraka. Yako ni Daresh. Dar Umar bin al-Khattab. Ushaona? Dar Umar bin al-Khattab. Haya, utaona kuna dar nyingine. Kwa mfano inaitwa Darul Minhaj. Darul Minhaj. Darul Minhaj ni kampuni. Na hii Darul Minhaj masha Allah alayhi. Vitabu vyake huwa wale ambao wamefanya tahqiq ni wanazuoni wa sawa sawa. Mara nyingi huwa Darul Minhaj wao wanasema Darul Minhaj ni ghali sana. Darul Minhaj, kuna nyingine inaitwa Darul Faiha. Kuna Darul Diya, Darul Diya, Darul Faiha na Darul Minhaj. Hizi tatu ni ghali sana. Kwa sababu gani? Huwa ina tahqiqi nzuri sana. Ina tahqiq na taaliqat nzuri sana. Sasa wewe mwambie mtu bwana niletee kitabu cha sharh ya Riyadhus Salihin. Mfano wale tumesoma ile Safina, kuna ile Nilo Raja tulikuwa tukitumia. Kuna Nilo Raja ya Khubayb. Ile ni Darul Minhaj kama sijakosea. Kuna na Nilo Raja ya Abdul Aziz. Ile yake si Darul Minhaj. Ile Nilo Raja ya Darul inaitwaje? Ya Darul Minhaj ilikuwa na abiati fulani katika ile mambo ya tayammum. Zile abiati za kukidhi, asema wala tuid wasatru qadru al-illa. Zile hizi abiati haziko katika chapa hii, katika tabaa hii, lakini ziko katika ile tabaa nyingine. Zote ni Nailo Raja. Lakini dar moja ama wachapishaji moja, kampuni moja kidogo ni bora kuliko ile kampuni. Unaona? Kwa hivyo lazima pia pale wakati wa salam lazima tujue ni gani ndo tutanunua. Ni gani ndo tumekubaliana. Lazima we ujue ni Darul Minhaji ama ni dar gani ile nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu Darul Minhaji itakuwa ni ghali kidogo. Sasa mimi nikikupa 100 kisha nikakwambia niletee kwa mfano hii sharhi ya Riyadhus Salihin. Sawa sawa. Wewe ukaenda ukaniletea ile ya chini. Mimi nitakwambia mimi nilikuwa nataka Darul, kutatokea mgogoro. Maana Darul Minhaji labda ni 120. Na umenipa 100. Mafhumu au msh mafhumu? Mutaakid. Hadha. فهذه الأوصاف التي يختلف بها الغرض يشترط معرفتها، يشترط العلم بها. أولا يشترط العلم بها، إما علمها سابقا، ويشترط ذكر هذه الأوصاف في العقد. Nani lazima uzitaje hizi sifa, lazima uzitaje kwenye aqdi. Hii sharti yeye hakuitaja, lakini inafaa kuwa inafahamika ndani ya alilmu biha. Tuliposema alilmu biha maana huwa yushtaratu ma'rifatu, yani yushtaratu dhikruha hatta tu'raf hadhihi al-awsaf. Mafhum? Angalieni hapo chini machezo. Yushtaratu dhikruha hatta tu'lam. Tumeelewa? Yajibu dhikruha. Kwa hivyo kwenye akli utamwambia bwana nataka kitabu fulani. Sawa, cha sharhi ya Yaqut an-Nafis. Tabaa ya fulani. Tabaa Darul. Haya, kwenye vitabu huwa kuna kitu kingine. Naweza kuambia nataka karatasi ya manjano, asfar. Tabaa ambayo ni asfar. Unaona hiyo ni abyad. Hii ni asfar. Wenyewe wao husema kuwa asfar ni bora kuliko abyad kwa sababu ati abyad inaharibu macho. Ati wasema hivyo. Kwa kule ilikuwa tuambiwa kila siku. Basi ikawa khalas, kila nikichapisha kitabu mimi nachapisha asfar. Sasa waweza kumwambia mimi nataka asfar. Mafhum? Wazi? Hiyo ni upande wa ilmu lilaqidaini. Kisha asema wal ilmu lilaqidaini wa adlaini. Angalia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lilaqidaini wal adlaini. Kwanza kabisa kuna baadhi ya sifa ambazo la yakhtalifu fiha algharad. Baadhi ya sifa ambazo si lazima wewe ufanye nini? Utaje, usitaje kwa sababu la yakhtalifu fiha ايش? Algharad. Mfano sifa kama gani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah. Kwenye simu labda sehemu inayoingia earphone mfano yani. Kuna simu earphone yake ingia kwa juu, kuna simu earphone yake ingia kwa, yani ile jambo nafikiri wallahi nafikiri hatuna, yani ikiwa ingia chini haina neno, ikiwa ingia juu haina neno, yani la yakhtalifu fiha algharad. Basi si lazima sifa kama ile kuita, yani wewe uje ukiwa unataka sasa aslamtu ilayka hadha almablagh fi jawal ايش يسمى Samsung madresh mpaka mwisho. Je, lazima sasa uje useme ile earphone, ile sehemu ya earphone lazima iwe juu ama iwe chini, ama ile sehemu ya charger lazima iwe juu ama iwe chini? La, kwambia si lazima, manake ni sifa ndiyo, lakini la yakhtalifu fiha algharad ikhtilafan dhahiran, la yakhtalifu fiha algharad ikhtilafan dhahiran. Wazi? Haya, hadha alilmu lil'aqidain. Kisha asema, manake aliposema walilmu lil'aqidain wa adlain, walilmu lil'aqidain wa adlain, sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Alilmu lil'aqidain wa adlain, lazima pia hizi sifa ambazo tumezitaja ziwe zinajulikana kwa watu wengine wawili waadilifu. ايش معنى هذا الكلام؟ ايش معنى هذا الكلام؟ إذا قرأت هذه العبارة أول مرة ممكن أن تظن في احتمال قد يظن الطالب أن المراد هنا أن عقدنا، أما أن عقدنا عفوا، أن عقدنا للسلم يشترط الشاهدين أو يشترط شاهدان. Kama ambaye mtu anakuambia bwana, wewe ukitaka kufunga akdi ya salam lazima pia kuwe na washahidi wawili waadilifu wazijue hizo si. Kwambia la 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 la, hadha laysa huwa almurad, laysa huwa almurad. Yani zile sifa ambazo nyinyi sasa mmekubaliana nazo, mshakubaliana, lazima kuwe kuna watu wawili katika ule mji wanazijua wowote. Lazima kuna watu wawili waadilifu katika ule mji kwa sababu kukija kukitokea zita, kukija kukitokea migogoro, tutaweza kwenda kwa wale watu wawili tuambie, angalia bwana, akdi yetu ilikuwa hivi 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 hivi, waonaje hii simu kweli imetimiza sifa hizo? Si kama wanielewa? Hujanielewa? Ana agadtu maa akhi Muhammad Amin, qultu lahu niletee Samsung, simu gani sijui, Samsung 128 GB, ama siku hizi ishafika 256. Ha, 256 GB. Niletee Samsung 256 GB. Aha. Iwe ile screen ambayo mtu akiketi hapa kando haoni. Yaitwaje? Hiyo sasa. Sijui privacy. Yaani mtu akiketi hapa kando mzee haoni. Subhanallah khaliq. Haya. Kisha bwana angalia nataka type C. Si wenyewe type C. Ah, mimi si mtu wa kamera, kwa hivyo kamera vote itakavyokuwa sina neno. Kama hivyo, nimemtajia zile sifa. Tumekubaliana. Lazima kuwe kuna mtu katika mji pia wanajua, watu wawili, waadilifu wawili wanajua zile sifa. Si ati wamehudhuria akdi wakaona la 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 la, yani tumaanisha lau tukachukua ile simu tukawapelekea tukamwambia, angalia sisi tulikubaliana sifa kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Je, waona hii simu imefanya nini? Imetimiza hizo sifa? Wanaweza kutofautisha, wanaweza kufanya nini? Ili tukiwahi kukosana, manake yeye atakuja kuniletea ile simu baada ya mwezi labda. Akija mimi naweza sema sivyo ambavyo mimi tumekubaliana, nimekwambia. Yeye ananiambia ndivyo hivyo. Tukamwambia sasa watafuteni wale watu wawili waadilifu wawili wowote ambao hizo sifa lazima wao wanazijua ili wa hukumu baina yenu. Mafhumu au msh mafhumu? الآن فهمت؟ طيب. فأقول والعلم للعاقدين وعدلين، شوف، للعاقدين وعدلين بالأوصاف التي يختلف فيها الغرض اختلافا ظاهرا. Sawa. Kisha asema shekhe, ndio hiyo ya mwisho, wa dhikruha fil aqdi, wa dhikruha fil aqdi. Naam. Nini? Nini? Nini hujaona?
Alafu dhahiri, alafu na ni tatu huko.
Sijakuelewa.
Baada ikhtilafu dhahiri kuna kitu la ya
Wa dhikruha hakuna kitu. Wa dhikruha fil aqdi bilughatin ya'rifuha al-aqidani wa adlan. Sasa wa dhikruha fil aqdi aidan yushtaratu dhikru hadhihi as-sifat. Yushtaratu dhikru hadhihi الصفات أو الأوصاف التي ذكرناها قبل قليل. Lazima zitajwe. Lazima zitajwe kwenye nini? Fil aqdi, katika aqdi. Sawa? Bilughatin, kwa lugha ambayo kwamba ya'rifuha al-aqidani. Waona kwambia aljumal ba'da an-nakirat, aljumal ba'da an-nakirat fi an-nahw, sifat aljumal ba'da an-nakirat sifat. Hapa imekuja jumla baada ya nakira. Nakira ni lugha, bilughatin, kwa lugha. Lugha gani? Ya'rifuha, hii ni jumla, ya'rif ni jumla, sio ya'rifuha al-aqidan wal adlan, hii ni jumla yani bilugha allati ya'rifuha al-aqidani wal adlan, kwa lugha ambayo wale wenye akdi wanaijua kwanza, kisha pili kuna waadilifu wawili sehemu yoyote ambao pia wanafanya nini? Wanaijua, lazima wawe wanaijua, kwa sababu ile ile ambayo nimeieleza kabla muda mchache. Lau kutatokea mgogoro wowote, tutaweza kwenda kwao tuambie, bwana angalia, sisi tulipokuwa tunazungumza tulizungumza hivi. Mafhum? Ndio kusitokee vita, ndio kusitokee nini? Wazi? Tamam. انتهينا من السلم، انتهينا من السلم في هذا الكتاب، وكما قلت لكم السلم هنا لم يطول فيه، أما في متن أبي شجاع أيضا لم يطول يعني، لكن في متن أبي شجاع ذكر شروطا يعني كثيرة، ذكر شروطا كثيرة، فممكن يعني لواحد أن يراجع فيه. قال سورة السلم، سورة السلم هذا بسيط، نحن قد ذكرنا السورة في بداية الدرس، يعني في بداية الدرس السلم، هنا أيضا يذكرها. يقول سورة السلم أن يقول زيد لعمرو، أن يقول زيد لعمرو أسلمت إليك هذه المئة الدينار، أسلمت إليك، زيد لعمرو. أنت الآن إيش يسمى؟ استخدم أي واحد تريده. أن يقول شوما لإدريس أسلمت إليك هذا. أنا الآن سأسألكم أسئلة. قال شوما رخصة، أقول شوما، أقول شوما لإدريس أسلمت إليك هذه المئة، من المسلم؟ من المسلم؟ عبد القادر. يقول أسلمت إليك هذه المئة الدينار في عبد زنجي. تفهمون معنى زنجي؟ أسود، أسود، عبد أسود، في عبد زنجي ابن 5 سنين، ابن 5 سنين، ابن 5 سنين، يعني له 5 سنوات. يقول طوله، شوف طوله 5 أشبار، shibri 5, urefu wake ni shibri 5, shibri 5, 5, shibri 5, toka kwenye kidole mpaka kidole, shibri 5. Tuluhu 5 ashbar. Tuslimuhu, tuslimuhu yani tusallimuhu, yani li ghurrata shahri kadha, unisalimishie mwanzo wa mwezi fulani, utanipa yani hiyo huyo mtumwa utanipa mwezi, pesa unafaa kusalimisha mubashara, wewe utanisalimishia, yani utanipa mimi huyo mtumwa mwezi fulani, fi balad kadha, katika mji fulani. Fayaqulu Amr qabiltu, Amri yani Idris akasemaje? Nimekubali. Fa Idris man? Ha? We muslamun ilayhi. Haya, muslim fihi, muslim fihi ni pesa, ha? Kitu ambayo inanunuliwa wewe. Wacheni mchezo, mtumwa vizuri. Rasul mal, rasul mal sasa ndo pesa rahisi. Swigha ndio tumezungumza. Antum tamsahuna. Hey, raji'u durusakum. Hai, hadha salam. قال الشيخ الرهن، قال الشيخ الرهن، الرهن لغة الثبوت وشرعا ستقرأون طبعا. الرهن ابو اقرأ، من يقرأ؟ اقرأ يا مختار.
الرهن لغة الثبوت، وشرعا جعل عين مالية
وثيقة
وثقة بدين يستوفى منها عند تعذر وفائه.
منها تعذر وفائه. نعم، يقول الشيخ رحمه الله الرهن تمام. قال تعالى في محكم تنزيله فرهان مقبوضة. كيف تبدأ الآية؟ أنتم حفاظ.
على سفر
عرفت؟ إن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأيضا جاء في السنة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توفي ودرعه مرهون عند من؟ عند يهودي. تعرفون إيش؟ غارم أنتم. توفي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ودرعه مرهون أو مرهونة عند يهودي. Alikuja Yahudi, yani ilikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mtu amekuja ni muhitaji, bwana Mtume akataka kumpa kitu, akataka kumpa, ikawa hana kitu maskini bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Basi akachukua akataka deni pale, na kulikuwa na Yahudi, Yahudi akampa deni, kwa atakumpa nafikiri ni ngano, akampa deni. Bwana Mtume akampa dir'i iwe marhun. Maulama wamekhtalifiana. Sasa sitaeleza ile ambao mashehe zetu wameunga mkono zaidi, ni kuwa bwana Mtume alililipa lile deni, lakini ikawa bado hajachukua dir'i yake, kisha akafariki. Ingawa maulama wana maneno marefu kina Imam Ar-Ramli na Ibn Hajar, idha darastum al-Umda satasma'una al-kalam inshallah, au idha wafaqakum Allah litadrusu al-minhaj aidan sayatawassauna al-mashayikh هناك في المنهاج. تمام. فهذا حكم الرهن. الرهن جائز، الرهن جائز. أنا أذكر قصة في الرهن يعني مضحكة شوية. أظن أحد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، إن لم أخطئ أظن أبو سعيد الخدري، أظن نسيت من بالضبط، لكن كأنه أبو سعيد الخدري. مرة كان جالس في البيت، كان جالسا في بيته، ثم جاء أحد الضيوف ليس من الصحابة، جاء ضيف ليس من الصحابة، دخل بيته وكلمه، ثم سيدنا هذا الصحابي أتى بطعام، بس كان خبزا فقط، كان خبزا فقط، ماشي إدام، kuna mchuzi. الصحابي maskini haluhu يعني من أهل الصفة يعني. بس هذا الضيف قال لو ingekuwa kuna kimchuzi angalau. الضيف يقول هكذا، لو ingekuwa kuna nini? Kuna kimchuzi angalau. هذا itwaje Abu Sa'id al-Khudri ama huyu sahaba yoyote ambaye atakayekuwa maskini kwa ile haya, kharaja dhahaba ila dukan وقال لصاحب الدكان أنا بغيت يعني مثل زيت أو mchuzi شيء إدام حتى يأكل هذا ضيف، لكن أنا سأترك هذا مطهرتي. مطهرة تقريبا ni kitu anacho chombo chake anachotumia labda kuweka maji akitaka kutawadha, to mathara. Akachukua akamwachia, akamwambia niwekee hii matharati. قال صاحب الدكان كيف يعني هذا صحابي يقول هذا رهن مني، هذا رهن، يخاف يقول لو مت أنا سيحبس روحي إن لم أقضي الدين إلا إن كنت قد رهنت. فهمتم؟ فهذا صاحب الدكان قال لا، لا يمكن أنا أن أقبل الرهن من صحابي، ها أنت من صحابة رسول الله ما أدري إيش ما أدري. الصحابة رفض، قال إن لم تقبل أنا لن آخذ، لن أشتري منك دينا، لأنه يشتري دينا ليس عنده فلوس، لكن قال أنا سأترك هذا رهنا عندك. تمام. قال صاحب الدكان أخيرا رضي صاحب الدكان وأخذ المطهرة. ثم الصحابي رجع إلى البيت ومعه إيش؟ الإدام، وأتى الضيف وأكل الضيف، أكل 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 أكل. لما كمل قال يعني akateuka kwa lugha yetu yani. Baada ya shashiba sasa yule dhaif yule mgeni asemaje? Alhamdulillah alladhi agna'ana au ganna'ana. Tafahimta maana agna'ana? Tumshukuru Mwenyezi Mungu, ana sifa zote za Mwenyezi Mungu ambaye ametukinaisha. Yani amenikinaisha, alhamdulillah, nimeridhia yani. Sasa yeye yule mgeni amwambie nani? Amwambie yule sahaba. Hapo hapo sahaba akamwambia lau ganna'aka Allah lama kanat matharati marhuna.
La ungekuwa Mungu amekukinaisha wewe mkorofi, ingekuwa kile chombo changu hakijakuwa marhuna kule. Wewe sasa umekuja ati umekinaishwa, umekinaishwa nini? Subhanallah.
Kufuru sasa.
Lakini shuf akhlaq as-sahaba, shuf akhlaq as-sahaba, ma huwa mizah. Hawataki machezo, hawataki machezo. Sawa, na ni muhimu mtu akichukua deni bora aweke rahni. Bora uweke rahni jamani. Naam.
Lakini umekufuru pale mbona
Na? Nani amekufuru?
hiyo ule mtu anasema nani kufanya Aisha sijui nini.
Asema kama ingekuwa Mungu amekukinaisha wewe, ingekuwa chombo changu hakijawekwa rahni kule. Manake wewe wasema manake wewe kama ungekuwa umekinaika, yani usingeitisha nini? Ungekula vile vile na maji utembeze maisha bwana. Sawa, نقف هنا صح؟ الرهن لغة نقف هنا إن شاء الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ولا آخره.